Tumekuja hapa kujumuika kwa msiba huu, na mimi ninafahamu kwamba mzee Wanini ambaye ameunganisha kila mmoja wetu na kujisikia amefika hapa, sisi kama family tunasikia faraja kubwa zaidi.
Kwa kweli kabisa alistahili kuwa na nyadhifa katika ngazi moja ya serikali, lakini yeye alijitolea kibinafsi kwa moyo wake na nguvu zake zote kuona kwamba anasukuma ajenda ya serikali, si ya kaunti, si ya kitaifa.
Hili boma tumeondokewa na mtu ambaye tulimpenda, lakini kwa sababu mipango ya Mungu hatuwezi kuizuia.
Mwenyezi Mungu atupatie subra sisi sote na atupatie faraja ili tuweze kuendelea kumkumbuka, lakini pia kuendeleza umoja ya family na kila jambo ambayo tungeweza kuigiza kutoka kwake.
Ningeomba nitoe ushauri, mazungumzo yetu na yawe mazungumzo ya kusaidia jimbo hili la Kwale, na yawe mazungumzo ambayo ni mazungumzo ambayo yanaunganisha watu.
Mheshimiwa Gavana ameweza kuwaunganisha wote na ameweza kutambua kwamba wale wote walichaguliwa hata na chama tofauti hawakuchaguliwa kwa bahati mbaya.
Pasi na kwamba wewe ni waziri, lakini unaifahamu hii Kwale. Kwa hivyo ndio tuko katika maafa, lakini tunaomba mwelekeo wako pia.
Jimbo la Kwale liko imara na tunazoa sifa. Kinachowasihi sasa kama ndugu, tuungane pamoja. Kunapokuwa na matatizo watu wakae, tuwe na tamaduni ya kuzungumza kwa pamoja.
Mimi ninawashukuru kwa sababu ya ushirikiano ndugu yetu CS pamoja na gavana kwa kazi yenu nzuri ya kushirikiana katika jimbo hili na kuweza kufanikisha mambo mengi.
Kwa hivyo nawashukuru sana viongozi kwa kushikana pamoja, na kwa sababu ya uongozi wa kaunti vile umekuwa thabiti, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto pamoja na naibu wake wana heshima na wanatambua uongozi wa kaunti hii ya Kwale ambao unaongozwa na Mheshimiwa Fatuma Achani na nyinyi wote ambao mlichaguliwa.